Pride.
Kama mnavyofahamu, tangu jana jioni tuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo tunasubiri hizo hatua zingine ziendelee kama zitakuwepo.
Labda utuambie tangia ukamataji mpaka leo hii mahojiano, kuna changamoto zipi ambazo wewe umezipata?
Kwa mtu ambaye amekamatwa mara nyingi kama mimi, hii wala haikuwa shida. Walinikamata, sikulala ndani. Mara nyingi huwa nikikamatwa nalala ndani. Mara hii sikulala ndani, na polisi tangu waliponikamata mpaka sasa hivi hawajanifanyia chochote ambacho unaweza ukasema si kizuri. Polisi wamekuwa wastaarabu sana katika process yote ya tangu nilipokamatwa jana.
Kwenye mahojiano hasa ni nini ambacho walikuwa wanakuhoji?
Wanasema kwa nini niliziba barabara, na nimesema nimekuta barabara imeshazibwa na watu wasiokuwa na uniform,
Wasiojulikana.
wasiojulikana. Nikawauliza, nyie kina nani? Wakasema sisi maaskari, vitambulisho a, majina a, mnasemaje? Wewe huendi Ngorongoro, huna kibali. Kaambia nyie mapolisi, tangu lini mnatoa vibali vya kuingia Ngorongoro? Ondokeni hapa. Ndio kilianzia hapo. Baadaye nikaona wanataka kupiga watu, nikaambia watu kaeni. Kwa nini watu walikaa ili tujiokoe. Sasa wao wanasema tumeziba barabara. Kwa ndio maelezo niliyoyatoa jamani.
Labda kumekuwa na tetesi kwamba hii kamata kamata imekuwa ni kwa ajili ya kuzuia au kufinya, kufifisha mikutano unayoendelea nayo, hususan mkutano wa Karatu. Je,
Lengo ilikuwa kuzuia mkutano wa Ngorongoro. Lengo lao tusiende Ngorongoro. Kwa sababu tukienda Ngorongoro itakuwa kazi ya kuwaondoa wananchi 100,000 na ushee itakuwa ngumu sana. Kwa lengo la kutuzuia ilikuwa ni hilo tu, tusiende Ngorongoro. Na kama ambavyo nimesema, Ngorongoro sio gereza na Wamasai wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza. Kwa hiyo wafanyalo wanalolifanya wanafanya kazi bure, hawatafanikiwa. Tutaenda Ngorongoro.
Naam, baada ya mahojiano hayo sasa, mahojiano ya leo, umeingia upepo au msimamo wako ukoje?
Ngoja tukajipanga.
Na nini ambacho kitafuata?
Mikutano yako ya Karatu.
Ni hivi, mikutano ya Ngorongoro na Karatu ilikuwa ya kumalizia wiki mbili za mikutano. Kama mnafahamu, tulikuwa kanda ya Serengeti. Kwa hiyo ilikuwa ni mikutano ya kumalizia tukajipange. Haikukamilika hii mikutano mitatu minne ya mwisho. Tunaenda kujipanga, tunaenda kupumzika, tunaenda kurecharge, halafu tutarudi, tutakuja kanda ya kaskazini, tutaenda Ngorongoro, tutaenda kila mahali.
Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina ninaitwa Lanyori Kuya, lakini jina linalofahamika sana sana ni Kuya. Kuna kitu kidogo nataka kuweka sawa kwenye mikutano iliyofanyika wilayani Ngorongoro. Mimi ni mwenyekiti wa wilaya niliokuwa nasimamia zile mikutano na nilikuwa naratibu mikutano yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mnamo siku ya tarehe 6 nilikwenda wilayani Ngorongoro na nilishiriki mpaka barua kupeleka kwa OCS kwa wa wilaya, lakini pia walikuja kukataa. Walipokataa walitoa sababu dhaifu sana. Sababu ya kwanza ni swala la amani, na kama mlivyoona mikutano ya Lolosokwa na Waso hakukuwa na tatizo lolote, yaani hata sisimizi hakukanyagwa. Lakini mikutano ya Ngorongoro wanadai kwamba ni swala la uhifadhi. Sasa bado nikawa najiuliza kama tarafa ya Ngorongoro mhifadhi ndiye ana mamlaka ya kutoa vibali, na polisi wenyewe hatuwaombi kufanya mikutano, tunawaambia waje watulinde. Kuna nchi ndani ya nchi, na kama Ngorongoro ni nchi ndani ya nchi, tunahitaji sasa rasmi haya maswala ya kuifanya tarafa ya Ngorongoro ni nchi ndani ya nchi, waitambue kwamba wale watu sio wafungwa, waitambue kwamba wale watu sio Ngorongoro sio magereza. Lakini swala lingine ambalo linasikitika, tulipomaliza mikutano za Loliondo na ambayo ni tarafa ya Ololosokwa, kata ya Ololosokwa na Waso, tuliweza pia kwenda Kwenda usiku kusafiri tukalala Karatu, lakini wakati tunatoka Karatu kilomita 3 ndipo tukawekewa beria. Tulipowekewa ile beria tukaanza kuzuiliwa, lakini cha kwanza wakati wanatusachi wakamkamata yule kijana wetu. Walivyomaliza kumkamata yule kijana wetu wakaendelea kutunyima sisi kuelekea kwenda kwenye
Tusogee kwa njoo kwa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.